Hii ni Baraka1 TV ambako nasikiliza kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kipindi cha habari ya kipindi cha mitazamo ambako tena kusikiliza mitazamo mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu zangu, mambo ni magumu sana kwa upande wa M23, na sasa hivi dalili ambazo ziko zinaonekana ni kwamba kikundi hicho cha wauni, kuna ujumbe kutoka kwa Lawrence Kanyuka alisema kwamba wao hakuna tena cessez-le-feu, hakuna tena negotiation. Kwa hiyo sasa wanasirika wanasirika, na kuna taarifa tayari wamekwisha kwanza kuzitoa kwenye Facebook wakisema Uvira tunakaribia kuja, so wapi sijui nini. Haya, sisi tunawaambieni karibuni sana, kama mnakaribia kuja karibuni sana, tuko hapa tunawasubiri. Lakini wanasema kwamba maji yakiwa moto sana ukiyashusha tu unayaweka hivi chini baadaye yatarudi tena kuwa baridi. Ehe, kwa hiyo wananchi hawatakiwi kuogopa, na ili unywe maji mazuri inabidi uyachemshe, yachemke 100% 100 degree, ikimalizika pale iweke tena, itarudia inakuwa na baridi ya mfrigo. Kwa hiyo yamayama hivi ni swala tu la kuogopesha, ni sawa na nyau, mtu mzima hivi atishiwe na nyau inakuwa haiwezi kuingia akilini. Kwa hiyo ndugu zangu, tusikilize nini ambacho watu wako nacho kutoka sehemu mbalimbali na hali yenye kunaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Amjambo wa ndugu wa Baraka1 TV. Rajab Akili Kabonga na wasalimu na bwana Roger Sekwa na wasalimu nyinyi wote, Baguma akiwa kwa Uganda na ndugu yetu ninamsikia tena siku nyingi sana simusikie, ndugu yetu anaishi huko Marekani. Na wasalimu wote katika jina la Yesu, na wasalimu na mama yule mzalendo halisi na msalimu na salimu na wengine wote wanaonisikiliza. Mimi ndugu yenu na wasalimu katika jina la Yesu, na Mungu awalinde mahali pote mnapokuwa. Damu ya Yesu ende kuwafunika, mkono wa ukingo iwe juu yenu nyote. Mungu atuzidishie miaka na baraka, na wote wanaokuwa katika mikono ya majangili, damu ya Yesu iwafunike, iwapushe nao majangili, majambazi, maibilisi. Mungu anawapigania na kuwashindia. Asante. Wandugu wangu Baraka1 TV, nyinyi wote nawaita Wangwasuma, wazee wa Ngwasuma, nyinyi wote wazalendo wenye wazalendo wakamilifu, na wasalimu na wenye kupenda nchi ya Kongo, wapatrioti wote wanajua ni wapatrioti wote, na wasalimu na wale wasiokuwa wapatriote miozi walume, na wenye wanajua kama hauko puru ya Kongo, mioyo zao zile zinawauma tu, na tutaendelea kuwachoma mioyo zenu. Basi ndugu wangu, na mimi nilikuwa na ingine maswali kidogo nitaka kuzungumuza, na mahali pale nitakuwa sikuelewa vizuri, na mwenye atajua naye ataendelea kutuongezea na kututambulisha vizuri na kutufahamisha vizuri. Basi mimi nitaka tu kumkosoa kidogo kwa ndugu yangu mtangazaji wetu Bwana Ngwasuma Rajab. Unaona, watu wasikudanganyie, watu wasikudanganyie kusema habari ya masemi yao wakuu viongozi wetu wa nchi ya Kongo. Ni hypocrite. Ni kama vile mbeleni hapo niliwaambia juu habari za Chiviri, hamkuwezaka nikubali, nikaambia mtu namuelewa sana. Kuna wakuu viongozi mingi ya Kongo, ukaniambia habari zao, ndaanza kuwapatia mahadithi zao ukasema huyu mtu ndio anaweza akabadilika leo, lakini walikuwa wanajua habari zake. Nagusa habari za General Chalukonza. Papa, wanakwambia mtoto wa nyoka ni nyoka.
Na hakuna siku nyoka inaweza ikageuka mshelebela. No, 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 hapana. Mshelebela na nyoka bilume sawa, ila mshelebela nao ni poison, eh? Mshelebela ikaingia kumaji wala mchakula nao kuikula nao ni poison, lakini sio kama vile na nyoka. Huyu General Charugonzi kwa ma message yake alilancer ni ma message mzuri, iko sawa vile ile wanaita iko cadeau empoisonné, anatupatia morale ya mzuri, lakini ni poison. Hao watu wangali wanatukamatia na mshingo na bado hatujajitosha nao mshingo. Kwa kwenda na waelewa ni mpaka tunakuwa tunawaacha wazi na government iko na waelewa. Hizi siasa za hao watu zinakuwa ndefu na walijiinfiltraka sana mu gouvernement congolais kupitia bwana Shina Rambo, na wakapata macheo zimoja zikubwa zikubwa, na wengine waishatiliwa mitego kusudi wawaresire, wanafichania ndani, ila polepole watenda naeleweka tu polepole na watenda wanajulikana. Unaona hapo kwa balimutia kwenye renseignement ni fasi moja ya watu hatukuwa tunafikiria mbali. Maison militaire ya chef de l'etat inakuwa na pane zimoja, inakuwaka wanaomba wana identifie mtu mzuri mwanaweza tia mu renseignement ya armée meme civil. Charugonzi ni wale wale, sikudanganya. Charugonzi ni general mwenye naye hawezi akabadilika kimafikara yake, paske ni lotike wote partout kwenye yuko unaweza ukaishi naye miaka, lakini iko na kusoma, iko na kuétudier, iko nafanya maétudes zake zote na iko nafanya malancement kwa ndugu zake pour que kesho hivi vinaweza vikaisha, lakini ishaka planifier maplani zabo za kisi tena watakiaka tena rule tena banaingia muzingine makadansi. Kwa nini nasema vile? Huyu bwana Charugonzi kama mfahamu mzuri, huyu ni muhema a 100% de père et de mère. Nasikia anajua yeye na Thomas Lubanga ni wa kabila hii moja. Même si Thomas Lubanga sio jina, Thomas Lubanga ni muhema, lakini Thomas Lubanga ni Mugegere. Mugegere na muhema ni bamoya. Unasikia? Ba iko kama vile wanasema Muvira na Mufulero. Wote si ni bamoya. Ukisha Muvira na Mufulero wote haiko wa territoire moja. Wote ni Bavira. Bote ni Bafulero. Bote ni Bavira. Unasikia? Iko kama vile unasema mwenye Murenge okay, sorry, mimi naita ile jina basi mtasamea kwa ile jina juu sipende nita ile jina. Mnyamurenge na Mnyarwanda, Mtusi wa Rwanda. Bote ni pamoja. Comment expliquer que yeye anaweza lancer les message? Est-ce que anasababu hizi makope za Thomas Lubanga? Na ni hapo wenyewe wanapatia kama information. Est-ce que unafikiri kwa sababu aliwaka Baraka? Ule Baraka ule naye alikuwa anasumbua, walikuwa pamoja na Thomas Lubanga bakatengana, me yeye akakuwa mkivyake. Bote ni pamoja. Na walikuwa wanapanda ni information juu parce que Thomas Lubanga nani pashaka kufa wakati nani Baraka alikufa. Nasikia Baraka wakamfanyia system sasa, walimbomola bakatia system ya kumtia mu voiture, bakenda onyesha ki alifanya accident munini na gari ndio ilimuua, lakini masasi ilimuua. Na ndio kwa maana Thomas Lubanga na huyu huyu Charugonzi bote ni bamoya, bote ni bahema, bote ni banilotiki. Sasa unaona sura zinakuwa kuko sura zimwe za banilotike zinafichamiaga sana muba bantu na wanajionesha na hii malugha ndio zindaka zinabapatia maopportunité na kujipatia majina zimwa za Kikongomani na zinabavala na Wakongomani banakuwa na kuwa distrait na zile majina. Charugonzi ninaisema na bafanye utafiti na bafanye recherche, batakuta ni muhema 100%. Sami Badibanga alikuwa vice ministre wa défense, alikuwa second wa, si je me trompe pas, wa Jean-Pierre Bemba, alikuwa tena second wa nani hapa nyuma récemment wa nani wa Mujamfita Sami Badibanga, wote ni bahema. Huko unasikia ma nini stratégique banaenda wapatia ma poste stratégique. Sami Badibanga bote bakwa bahema. Mais sasa iko anatumika na kuonyesha kiko anatumika juu ya peuple congolais, anatumika juu ya nation na kusaidia Kongo. Bongo. Parce que biko napata ma information zote wanazipatia bandugu. Ndio takuwa jikutanisha armée iko na kuwa na bainfiltré. Kisha sasa muwerevu wao banakuwa kanabo. Bo banachomola makucha, Banavala ngozi za kondo, banavalisha sasa vikongomani vile vya vina akili, banavitia makucha ndio vinajitia tumbo mbele. Kisha tena bale bale wakiona trahison natatoka, ndio wanakuwa kwanza kuponda buto, bana batraire, wanasema fulani kwa taka ingia mtushe. Ndio anajua kibanio na hakujulikana kanya na kama yeye kuanza informer mbele. Sasa takia mutaya kule na tabebewa. Il faut hapo ndio waanze dénoncer mbele. Banajua kama kope pale lishaenda haribika, bana kusaidia. Unaona? Hao banasedaka. Na wakijua kwa intérêt yabo batakusaidia mbele, watajua kwa watajiprotéger, bana kusaidia wewe mbele. Ndio balisaidia bakongomani ya mingi vile. Ukiniambia mwabale bote, mwabale ba généraux kama biko quarantaine, ukikutisha mko baine bakitusi ni ba mingi. Apare balinda na kamata ba M23 ba ni ba mingi. Lakini bengine bote ni vile bikongole bebe alikuwa kina réfléchir, alikuwa kina réflexion, alikuwa na waza gisi bineza ama stratégie bo banakuwa na tu frank banuna poste mais habajue fanya étude. Huyu mtu mwenye iko na niutiliser hivi, iko na nigérer hivi, iko na nibeba hivi, iko na nimanipuler hivi, eske haizi kuwa na nanitia na mtego? Unaona, habajue raisonner. Ndio maana mimi nakwambia kindugu yangu, hii ni malangage politique ya huyu Sharukozi alitia mubatu. Anasema 2000 soldats depuis 2014. C'est mensonge. Plus de 2000 soldats. Ili kucheka watu. Plus de 2000 soldats, plus de 3000 à 4000 depuis balianzaka wana. Unayua JR ngapi ilikuwa mu niveau ya Ituri? Arrivée ya nani? Ya Tshisekedi, ya chef de l'État président kuingia ku pouvoir 2018. Unajua nini gani ilikuwa? Frappe gani ilikuwa Ituri? Kila wakati, kila wakati banachonganisha Codeco na FARDC, banachonganisha Mungiti na FARDC, banachonganisha FPI na FARDC. Kisha Muhema naye tena anakia tena kupigana tena bale ba Zaire ndio bale Bahema nao banapigana tena FARDC. Na hiyo FARDC ilikuwa nakufa kunini? Kupolitiki. Juu ya nini? Bale bahema ndio walikuwa na manipuler ile ma système ya Bashina Rambo. Unakuta banatia Mungiti Mulendu bale ba FPI bana bachonganisha na FARDC. FARDC anaonekana adui wa Mulendu, anaonekana adui wa Mungiti, anaonekana adui wa FPI. Juu ya nini? Na bote ni Bakongole. Ukishapiga Mungiti wala Mulendu atakimbia aende wapi? Iko kama vile époque ya Maimai, bwana Shina Rambo alikuwa chonganisha FARDC na Maimai. Mnaacha kwenda kupiga CNDP wala RCD, unasikia wanatumana mwene mpige Maimai. Maimai iko napigana juu, alikuwa anapigana juu ya nation, juu ya udongo yake. Me Munyarwanda alikuwa anakuya kupigana juu ya kutunyang'anya udongo. Me banaacha kupiga Munyarwanda, wanatumana FARDC mwene mpige Maimai. Uko asikile politiki kisi kwa tujue rôle, bakwa tujue ma psychologie, banatuchanganisha, tunapigana shipeke kushipeke, kisha bana protéger les nilotiques. Unaona? Njo sana ile ingine ilikuwa hapa. Sasa nasema ile 2000 kuro yangu mimi nichoma. Plus plus de 5000 banaweza kuwa depuis 2014 na ile 5000 ndizo sema sasa tena ya kidogo. Parce que JR ya mimi nilikuwa na vivre garde républicaine bale walikuwa ba nani ya Kabila ba mingi balishukaka ku bale walikuwa ita bajikaka bote balishaka ngona basikia kale masema ba mingi balishi balitumana bengine ma Nord Kivu bakaisha kule mavita mama sisi balitumana bengine manini Makasindi. Pori ya Ituri ilikuwa nafanya chaque jour le premier le 30 ane naanza na gisi taisha masasi ku masasi, bablessés na bablessés. Ile pori ya Luna ile unajua limaliza basoda ngapi? Basoda ngapi? Mungiti iko napigana FARDC na hata jachili. Ndiko naambia bakongomani koma tuko napigana shipiki shipiki. Tuko na jatake na RDF na F nalo. Unasikia? Uko na ile maji. Bale ba F nalo na RDF nalo balikuwa banani? Ubie ni banani? Akukwe rebelle Uganda inakuwaka ni ba Uganda benye banashanja banavalaka mateni banashanje mateni za banajigeuza kwa ba rebelle Uganda orpa hakuna hapo ni bopeke basoda Uganda banajigeuzaka ba rebelle. Depuis bananzaka sema guerre conjointe leo nakuwa guerre suja, unaona eske bashapata solution gani ya kusaki nani ba RDF kama RF nalo kama ba RDF nalo basha ba récupérer na bo peke.
Hapa resama banafungula njia ya Luna, bo peke bana garder sécurité mule usalama unaingia jua ni bo peke banajuana. Sasa usalama inaingia après kidogo tena bo peke banaanza fanya nini, mabitu mwa vya vifanani tena banaanza tena uwa tena usalama unarudi. Hawa watu ni batu mwa biko très compliqué. Nilotique Ougandais, Rwandais, Somalien, Soudanais, Éthiopien, nani, tout ça, Kenyan, Rwandais, Burundais, Nilotique, bote c'est la même chose. C'est la même chose. Hakuna kwa banashanjaka. Nasikia bote c'est la même chose. Mais bakifika mu FARDC banakuwa bakameleyo. Banashanje couleur, banatosha kivi kwa tutumikia me ndani mwabo ni mikia za mamba zinayala manini manjubi mamiba. Ndio maana masemi ya bale haizi kuwa nanitatia hata morale moja ubie nipatie nini, no, ni kurévéler tout peuple congolais na armée congolais na gouvernement congolais kukuwa najua aba batu tusiko na wapatia maposte stratégique. Sasa vile ukishapana renseignement unapana armée, ukishapana ministère ya défense, même si utakuwa titulaire kwa joueur, uko na rôle tu ya kabambi. Nasikia ni mabureau stratégique. Uliona Gasita hapa jam nani ministre wa défense iko anatembea naye ku kila base militaire zote, base militaire zote za Kongo iko natembea naye, ni iko na capte, iko na capte, iko nampatia macartographie ya maposte za manini za macamp militaire. Bali biko batu ba mayele sana na biko naandika na biko najua ma stratégie zote na ndio siku nafaa byote byote ile ni kwa na faiblir bana kwa na wakamata sasa vile babebe juu parce que ni bujanja bunaingiaka una convaincre una convaincre una convaincre buna kukamata akili. Nilotique anaweza kupatia 1000 vaches jua kuresiri mtu musemi moja tu, idée moya yanajua kama inaweza kamata plus de 10 millions de personnes juu ya intérêt yake. Anajua kama ile idée ya kumata kukamata na kupatia 1000 vaches, même 100,000 vaches, lakini anajua kama ile 100,000 vaches yake atarécupérer kama njia gani, juu akutosha mtu idée, anakusogea anajifanya mpumbafu, wewe unajiona mwerevu. Na kisa tukamataka shie juu tuko viwelewele bilevi bikunywa pombe basha tukamatia mu bulevi, hamutafanja collaboration yote politique yote munini mukanisa. Ushasikia politique baletia sasa biko na ubiri banakata kwanza mahubiri ube maombi muko naomba munaanza omba bingine hamutaomba kwanza sehemu mufanze politique mule mwikale mkanisa ndio mwanze nini mwanze, oh unaona hivi nenda fanze hivi na mlinda muombe hapana, memutenda munganda mubare muhotel munaenda anzia mo siasa za kudanganyana, mko nakunywa chupa mashampanye wewe utazie kuna kunywa uko na yeko na lambula uko na mezaka tu na ndio siko na mtobolea mangwa se unajua Kongo na bisu yezala kabo ebo na bo moni ka tele colonel tele general tele ndako na position ba munition na bisu eza unaanza jipasula tumbo isha kupatia chupa ya pombe anakupatia na kasando dolari ka transport, un general un colonel tala degré bile ndio Banyarwanda bantukamata mo akili. Unazania M23 sako balikuwa na convaincre na kudanganya ba general, balikuwa badanganya mu maombi si manganda mabare, unasikia juu presque à 100% tous les généraux congolais bote ni ba ivrains tu bote ba levi. Ni ukiangalia 100% mubale ba nilotique kama wanajua iko mission fulani, ambiance wanatia nyuma banda tu mu objectif principal yabo, twende kwanza objectif takia fanya business takia fanya jazz après ko conquérir mission yetu. Meshie tutakuwa tuko muvita bakuwa biko munganda huko kwa mkubwa alikala munganda, uchunguza hata mule muvira kwa mkubwa iko munganda, utakutisha majipe zinapanona ma arme lourde ndio zinamzunguluka ma PKM ndio zinazunguka pale kwele nganda na kuvita kuko kunakosa makwende pigana uko naangalia niveau me ukiona kwa mtu siko kunganda hautajuaka iko en tenue civile parce que iko nafanya na renseignement ndani meshia tujue fanya ile renseignement, utakuta un général aenda kunganda kama ni hoteli kwa lenda loger ile hoteli yote inazungulukiwa me biko nafanya pillage mwingine kuna kusajisha kufanya patrouille usikile niveau eh uko naangalia niveau njo bitu nda tuharibisha bile unasikia me bakuwa wako naangalia mbali ile kitu mwanzo nitapenda nikwambie ke hapana kukuwa natia. Ukisikia mkuu wa mua fulani unajua tu directement ushakuwa na dude, unajua tu ule mtu ni fulani. Sasa ule Chargonzi hapana kutia ile masemi yake
En pratique. Non, non, non. Tutie tu en théorie parce que haizi fanya. Ile théorie kwa tuambia mimi pratique hawezi. Na atamaliza kuambia vile kisha nenda wapiga consigne, anamwambia nilisha sema hivi, nisha sema hivi. Mimi msikamate nini vile mwesa ndio mko na jatandre hivi na hivi. Upeki. Unasikia? Ndio ile nitasema. Na wazia pale mwakusikia nasikia na mfanye recherche mtanipatia raison. Niliwapatia habari ya chief nikamwambia chief anakia mtu anakupatia mbuzi kile anakamata kulukamba eske utene ile mbuzi wapi? Sinjo nikamataka nafika Uvira, watu wanapiga mikono, nikamwambia ba attention, huyu na Mundose ni nyoka moya. Nilibawahi kubaona, nilibawahi kubasikia, nilibawahi kubajua. Lakini anapatia wazalendo masira, kisha tena anawaambia msipigane vita kama nyole nini, Uvira kaanguka. Haiko ile. Ndio sana hii masemi yao mwingine naye.
Huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Usikose kuwa naendelea kushare, kusubscribe pamoja na kulike B1 TV na ndugu jamaa na marafiki wote ambao wako natusikiliza. Bye bye.